Hakika hii ni ajali mbaya zaidi kwa mwezi huu Oktoba kuwahi kutokea. Ni ajali inayoumiza, inayosikitisha na kuleta hisia kali za majonzi. Kwani mmoja aliyefariki kwenye ajali hii anadaiwa alikuwa ametoka kuposa, yaani kupeleka mahari, hivyo alikuwa anawahi kurudi nyumbani ili kuendelea na taratibu za harusi iliyokuwa ifuate siku chache zijazo. Ndipo walipokumbwa na ajali ya kulaliwa na lori. Hakika inaumiza. Mtazamaji ambaye bado hujasubscribe, ni kukumbusha usubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Taarifa kamili ni kwamba watu 4 wamefariki dunia kwa ajali baada ya lori kugongana na bajaji. Ajali hiyo mbaya imetokea katika eneo la Kinyanambo Mafinga, wilaya Mufindi, mkoani Iringa. Akizungumza na chanzo chetu cha habari, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji wa Mafinga, Dr. Victor Msafiri, amesema ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia Oktoba 19. Dr. Msafiri amethibitisha na kusema hospitalini kwao wamepokea miili minne, yaani ya wanaume wawili, mwanamke mmoja na mtoto mmoja. Alisema kuwa mpaka sasa miili miwili tu ndio iliyokuwa tayari imeshatambuliwa na ndugu kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za mazishi, huku mmoja ukiwa ndo wa yule aliyetoka kuposa. Miili mingine bado haijatambuliwa na imehifadhiwa hospitalini hapo. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, kamishna msaidizi wa polisi Isa Juma Suleiman, amesema kwa taarifa za awali chanzo cha ajali hiyo ni uendeshaji usiozingatia sheria za usalama wa barabarani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa madereva bajaji Mafinga mjini, Auroni Manga, amesema walipokea taarifa kwamba kuna ajali maeneo ya Kinyanambo. Ni kweli tulifikia hadi eneo la tukio, tulikuta bajaji ikiwa imelaliwa na lori. Tulipojaribu kuitoa tulikuta watu wote wamepoteza maisha akiwa na dereva wetu, ila kwa sasa tunaelekea Songea kwa ajili ya kumpumzisha dereva mwenzetu katika nyumba yake milele, alisema Manga. Pia ameeleza kuwa mji wa Mafinga umekuwa na msongamano mkubwa wa vyombo vya moto, hivyo kuiomba serikali kuangalia namna bora ya kujenga barabara za pembeni ili bajaji ziweze kupita katika njia hizo. Mfano mzuri kwa mwenzetu wa mji wa Makambako, wamejengewa barabara pembeni ndio ambazo wanazitumia, hivyo tunaomba serikali kujenga barabara hizo ili kupunguza ajali kwa ajili ya kuokoa maisha ya abiria na madereva bajaji katika mji wetu, alisema Manga. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa ya ajali iliyotokea Mafinga na kupelekea vifo vya watu 4 papo hapo. Sisi tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu aweke sehemu sahihi waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo. Na wewe unaweza toa pole zako hapa na neno la faraja kufuatia ajali hii mbaya. Hii ni Limo Media na mimi ni Gladness Mfuru.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.